Kunyenyekea.
Amen.
Elisha alikuwa anaosha viatu. Viatu vya nani? Vya Eliya. Anaosha viatu vya Eliya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafua nguo za Eliya. Anapiga deki kwenye nyumba ya nini? Ya Eliya. Ndio maana alipokea nguvu mara mbili. Huyu kijana mnayemwona hapa, huyu kijana ninatangaza atakuwa na nguvu mara mbili kuliko mimi. Haleluya. Atakuwa na nguvu mara mbili kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali atakaposimama ni vumbi na jasho. Haleluya. Nawaambieni kweli. Nani ambaye ameshawahi kuzaa? Nani ambaye ameshawahi kuzaa? Jamani, utafikiri kwamba watu hawajazaa. Hata mke wangu anyosha mkono umezaa. Haleluya. Unaona huyo mtoto unayembeba? Si unaona huyo mtoto unayembeba? Si unambeba wewe? Kesho atakubeba yeye. Haleluya. Kesho yeye atafanyeje? Atakubeba. Mtoto siku zote huwa anakuwa na nguvu kuliko nani? Kuliko mzazi wake. Haleluya. Hata kama leo unamchapa, ipo siku ukimchapa na kushika mkono kusema mama, tuambiane tu, tuongee tu maneno mawili mawili na yaisha hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina nzuri. Ndio maana unapomzaa mtoto wa kiroho huwa anakuwa na nguvu mara mbili. Anakuwa na nguvu mara mbili. Watoto ninaowazaa watakuwa na nguvu mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia watakavyofanya ajabu, vitu vya ajabu. Haleluya. Ninaona watoto ambao wanafufua wafu. Naona watoto ambao wanaponya wagonjwa. Naona watoto wenye nguvu za Mungu zisizo za kawaida. Naona watoto wa Mungu manabii wakubwa. Naona watoto ambao ni watu wa ajabu kabisa. Haleluya. Kwa sababu nilicho nacho ni kikubwa, ila utakachopokea ni mara mbili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio kule unaona watu wasiojielewa, anaona mtoto wake anafanya vitu vya ajabu, anaanza kuona wivu. Hawajielewi. Haleluya.
Amen.
Ama hawana neema kuitwa baba. Ukiona mtoto anafanya vitu, furahi kwa sababu umemzaa wewe.
Amen.
Atazidi kukuheshimisha kila siku. Hata kama ukifa, sikia niwaambie, mimi ninaweza nikafa leo, lakini huyo hatanisahau. Na siku zote akisimama madhabahu yoyote atasema mtumishi wa Mungu, Mtume Michael Monga.
Yes.
Huyo mtumishi aliwahi kunisaidia. Haleluya.
Amen.
Hatawahi kunisahau. Amen. Kwa hiyo mafuta ninayobeba ndio inatakiwa sasa uiheshimu.
Amen.
Haleluya. Hayo mafuta ndio itakayofanya maisha yako ibadilike. Maana aliye ndani mwangu ni mkuu.
Hallelujah.
Sio kijana kama mimi.
My God.
Haleluya.
Amen.
Sio kijana kama mimi.
Amen.
Huyo ni mkuu, anaitwa mzee wa siku.
Amen.
Anaitwa mzee wa siku.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Jeshi la mikosi, jeshi la balaa, jeshi la magonjwa. Ndio maana watu wanateseka.
Yes.
Haleluya. Lakini wewe jeshi la Bwana litakusindikiza. Kila mahali unapokwenda jeshi la Bwana litakusindikiza. Ukiingia mjini jeshi la Bwana liko pamoja na wewe. Utakaposafiri jeshi la Bwana litakuwa pamoja na wewe. Chochote utakachofanya jeshi la Bwana litakuwa upande wako. Haleluya. Usihofu, mwambie wangu. Nani atakuwa juu yangu? Nani atakuwa juu yangu? Sikia nikwambie, kuna watu ambao juu yao kuna magonjwa, juu yao kuna mateso, juu yao kuna shida, juu yao kuna vitu mbalimbali. Haleluya. Bwana akiwa upande wako, hakuna magonjwa atakuwa juu yako. Hakuna mizimu itakuwa juu yako. Hakuna magonjwa yote itakuwa juu yako. Kwa kuwa Bwana yuko upande wako. Haleluya. Sema Bwana yu upande wangu. Sema Bwana yuko upande wangu. Ninatembea na jeshi linalopigana upande wangu. Haleluya. Hey, unatembea dunda kabisa. Sema nitadunda. Sema mwaka huu nitadunda. Nitaingia mwaka 2024 kwa ushindi, kwa ujasiri. Haleluya. Unapoingia mwaka na jeshi la Bwana, mikosi inaachia njia. Vifo vya ghafla vinaachia njia. Mizimu na laana ya vizazi inapisha njia. Haleluya. Yes, inatakiwa ifike mwisho, laana ya vizazi lazima iachie.
Amina.
Haleluya. Sema kuanzia sasa, kila miunganiko iliyoniunganisha.
Na laana ya vizazi, na laana ya vizazi, kuanzia sasa iachie, iachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya! Sema amina nzuri, sema amina nzuri, sema amina yenye upako. Haleluya!